Ha.
Paliondokea chenjagaa kajenga nyumba kakaa. Mwanangu mwana city kijino kama chikichi.
Cha kujengea vikuta na vilango vya kupitia.
Abiri nasi katika basi letu la kitengo cha utangazaji cha World Hope Senior School.
Almaarufu World Hope Journalism Club, ukipenda WHJC, tukiwajuza msururu wa habari zetu za utendeti.
Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Machi mwaka 2014, mimi wako Titus Mboya.
Nami Ann Wakesho.
Baadhi ya habari tulizozipa kipaumbele ni mtihani wa kitaifa wa KCSE kubisha hodi,
Tunafahamu katika sekta ya chakula, mwanzo mpya katika kitengo cha WHJC
habari kutoka sekta mbalimbali shuleni,
yanawakumba wana WHJC.
pia katika michezo,
Chelsea yazidi kuonyesha uweledi.
mpira wa soka baina ya ofisi za World Hope International.
Habari kamili.
Saa 7:10, wakati ambao unapendwa na wengi, si walimu si wanafunzi. Huu ndio wakati kamili kiranja wetu mpendwa Nancy hufanya gangaganga zake nje ya kidato cha pili na kutokea mlio fulani. Mlio huu wa kipenzi cha nyoyo za wengi. Utaona wametimua mbio kuelekea chumba cha mamkuli, utadhani madarasa yachomeka. Wanaoamkiwa na maripota wetu watu wakiwa mbioni kama vile Silas Asoma ukipenda Bazenga, Mohamed Abdi aka Samantha, Kevin Moyale, David Mugo ukipenda Levi, Jack Williams ambaye anashikilia rekodi ya the female artist of the term, Morris Sisemi ukipenda Avatar the Gorilla, Edward Amata almaarufu Mandela, Bramwell Kadawani Hellboy the Helmet, Maureen Blessings katika kidato cha tatu. Kuna Kennedy Simiyu aka Moyes, Anet Busolo aka Simba wa Yuda, Cordial Omondi almaarufu Ostrich, Mark Mulongo aka Baboon, Caroline Amakobe aka Miracle Baby.
Katika darasa hili pia tumeweza kushuhudia wanafunzi wanaokula chakula kidogo mno ama ukipenda cha doli, ambao ni Peter Anyoro ukipenda Lupita, Victor Utego ambaye ni mshikiliaji wa tuzo la Mr. Hope, Anthony Kimani almaarufu Anto na Edwin Njagi almaarufu Doctor. Pia kama ulidhania kuwa tatizo la chakula limo kati ya wanafunzi pekee, umenoa, kwani hivi majuzi macho ya ripota wetu mmoja yaliweza kumwangukia mwalimu wa Kiingereza Bi Grace Macharia aking'ang'ania kipande cha nyama na mwanafunzi Emmanuel Lugano. Utafiti tuliofanya unaonyesha kuwa wanafunzi wengi pamoja na walimu wataweza kuumia, kwani hawataweza kuipata burga tena hadi mwezi wa Mei.
Ikiwa zimesalia takriban siku 133 kabla wanakidato cha nne kufanya mtihani wa KCSE, wanafunzi wa kidato cha nne wameonekana wakitia bidii katika masomo yao, na ilibainishwa na vile wanafunzi wanaotumia masaa ya kujitayarisha ukipenda prep time. Bali na hayo, wameshirikiana katika vikundi vyao vya kujadiliana. Pasi na hayo, walimu pia wametayarisha wanafunzi na kuhakikisha kuwa wanamaliza masomo ya silabasi kwa haraka sana, ili waweze kupata wakati wa kudurusu na wanafunzi. Ni matarajio yetu sote kuwa wana kidato cha nne wataweza kutia fora. Wengineko, wanafunzi wa kidato cha nne waliweza kupata fursa ya kutumbuiza hadhira ya Hope Church siku ya muungano wa ushirika wa pamoja ukipenda joint service.
Hata hivyo, wakati wana kidato cha nne watatia fora katika mtihani wao wa kitaifa, kutakuwa na vishindo, mbwembwe, mihemko na mshamsham si haba. Densi zitaweza kusikika pande zote za World Hope Senior School, na hii ilihakikishwa na Bi Sharon, mwalimu wa darasa wa kidato cha nne na pia mwalimu msimamizi wa mtihani shuleni, aliposema kuwa pindi tu wana kidato cha nne watakapofaulu atapiga nderemo, shangwe, vifijo na vigelegele, huku kiuno kikizunguka utadhani hana mifupa. Yote 9 10 ni mtihani ya kitaifa itafanywa na matokeo kutokea. Wito ni kwa wanakidato cha nne kumfanya mwalimu wao Bi Sharon kuthibitisha aliyoyasema. Unapowaona wakiyapeperusha habari hizi tendeti, usidhani ni rahisi, kwani imewachukua bidii zao za mchwa kuandika na kupeperusha habari hizi. Mengi hufanyika kabla ya habari hizi kuletwa mbele yenu, ikiwemo kuandikwa kwa habari hizi na bodi ya wanachama ya uandishi wa WHJC News, kwani ni kupitia uzoefu na maarifa yao habari hizi kuwafikia.
Bodi hii inajumuisha wanachama kama Edwin Njagi, Kennedy Simiyu, Anastasia Wakesho, Exod Godwin, Titus Mboya, Billy Graham na Peter Nyoro. Wanachama hao wana vitengo mbalimbali katika kitengo cha WHJC kama vile makala ya utafiti yanashughulikiwa na watangazaji Edwin Njagi, Anastasia Wakesho na Titus Mboya. Makala ya spoti yanashughulikiwa na Peter Nyoro, Kennedy Simiyu, Exod Godwin na Billy Graham. Makala maalum ya shughuli za shule yanaangaziwa na Anastasia Wakesho wakishirikiana na Titus Mboya.
Pasi na hayo, wanachama hawa hujitoa mhanga na kupoteza wakati wao kusoma ili muweze kufikishiwa habari hizi ambazo zinachukua muda wa takriban siku 4 hivi ili kufanikishwa. Tungependa kuwapa sadakta wanachama wote wa bodi ambao wanahakikisha habari hizi zimepeperushwa na kitengo cha WHJC tuzidi kuimarishwa. Kazi nzuri.
Kitengo cha utangazaji wa habari za utendeti cha World Hope Senior School almaarufu World Hope Journalism Club ukipenda WHJC kiliweza kupata upeo mpya katika uongozi, kwani wengi wa viongozi hawa waliweza kushikilia hatamu takriban mwaka mmoja umepita hivi. Viongozi hawa waliweza kujishusha vyeo kwa sababu mbili kuu. Sababu ya kwanza ikiwa wanataka kukuza talanta za wanafunzi watangazaji, na pili wanataka kupunguza majukumu yao kwani ni wanafunzi wa kidato cha nne.
Viongozi hao waliweza kuhakikisha kuwa habari ziliweza kupeperushwa kila wiki na kwa utendeti. Hata hivyo, wengi walijihusisha kwa majukumu mengi kama vile upeperushaji wa habari, uandishi wa habari na kuhakikisha kitengo cha WHJC kinazidi kuwa thabiti. Mbali na hayo, wanafunzi ambao ni viongozi kwa sasa waliweza kutawazwa na kura ambazo walipata kutoka kwa wanachama wa WHJC. Viongozi hawa wa kale ni Titus Mboya, Edwin Jagi, Bill Graham, Godwin Exud, Anastasia Wakesho, Peter Anyoro na Kennedy Simigi.
Viongozi ambao wameshikilia hatamu ni Apollo Apondi, Morris Sendi, Geoffrey Nyandwaki, Susan Sonde, Fardosa Hassan, Naima Hassan, Shalin Maria na Veronica Atieno. Ama kweli kitengo cha WHJC kitazidi kuimarika na kunawiri shuleni.
Walimu wapya wameweza kujiunga nasi katika muhula huu huku wakionyesha umaarufu wao katika masomo yao wanayoyafunza. Wengi wao wameweza kutia bidii si haba na kupeleka silabasi mbele kulingana na vile walivyozipata.
Walimu hao wapya wakiwa ni Bwana Siambe ambaye ana uweledi katika uelekezi wa maabara, lakini pia ni mwalimu wa biolojia na kemia. Bwana Raymond ambaye ni stadi katika somo la historia na somo la Kiswahili. Bikaro ambaye ni gwiji katika somo la Kiingereza na somo la jiografia. Bwana Simon ambaye shikilia somo la fizikia na hisabati.
Yote tisa kumi ni kongole kwa walimu hao na waendelee kwa kazi hiyo hiyo ya kusongeza gurudumu letu la masomo mbele. Katika ratiba ya shule kumeweza kuwa na mabadiliko mengi hasa kwenye upande wa michezo na muungano wa Wakristo, ambapo siku za michezo imeweza kubadilishwa na kuwa Jumatano badala ya Alhamisi, muungano wa Wakristo ikiwa ni siku ya Alhamisi badala ya Jumatano.
Sababu kuu ikiwa ni kikosi cha wavulana cha soka kiweze kupata mazoezi na wachezaji wa Vepa Sports kwa usaidizi wa wakufunzi wa Vepa Sports Ministries. Wanafunzi wasiokuwa na sare za michezo waliweza kupata adhabu ya kichapo cha mbwa koko kuingia msikitini.
Baadhi ya adhabu hizo ni kuosha madarasa, huku waliokuwa na sare za michezo kucheza kwa raha zao. Kuntukuli wa kale, raha jipe mwenyewe usingoje kupewa. Maabara ya shule yaliweza kubadilishwa na kupelekwa pande za kanisani. Jambo hili liliwafurahisha wanafunzi wengi ikiwemo wana kidato cha nne, kwani ni furaha yao kutoka nje ya shule. Shida ikitokea pale ambapo mwalimu anayefunza somo la kemia na biolojia kuonekana kutofurahishwa na jambo hilo. Tukinukuu mambo aliyosema katika kidato cha nne ni: mnafikiri naweza kwenda huko juu na hii jua yote? Kwani mnataka ni faint? Labda mniletee bodaboda.
Hii ni dhahiri shahiri kuwa Bishale huchoka, lakini wana kidato cha nne wanampa shukrani kwa kujitolea kwake ili wanagenzi waweze kufaulu. So Dr. Bishale. Bila kumsahau afisi ya mwalimu mkuu inayoongozwa na mwalimu mkuu Bikakoyo akisaidiwa na naibu wa mwalimu mkuu Bwana Odu, tungependa kuwashukuru. Kongole kwenu. Wengineko, walimu muhula huu tuliweza kuwapokea wana kidato cha kwanza ukipenda vikembe vya shule. Waliweza kujiunga nasi wakati tofauti tofauti ili waweze kuendelea na masomo ya shule ya upili.
Wengine wao walionekana kuchanganyikiwa na mazingira ya shule, kwani ilikuwa siku yao ya kwanza shuleni. Wahenga na waenguzi hawakutukosea walipochana vichwa vyetu kwa vifupa vya samaki waliponadai kuwa kuku mgeni hakosi kamba mguuni.
Katika habari nyingine, siku tano zilizopita kuliweza kuwa na ushirika wa pamoja ukipenda joint service baina ya vitengo mbalimbali vya World Hope International. Vitengo hivyo vikiwa ni World Hope Senior School chini ya uongozi wa Bi Sipora Kakoyo, World Hope Academy chini ya uongozi wa Bwana Boniface Mtembei, Awana Kenya chini ya uongozi wa Mildred na Vepa Sports Ministries chini ya uongozi wa Amboko.
Hata hivyo, Bwana Oduk ndiye aliyekuwa mwelekezi wa siku hiyo almaarufu Master of Ceremony, ukipenda MC, na kunukuu baadhi ya maneno aliyosema ni "Praise Church, any first time visitors in the church, raise up your church," badala ya "Praise God Church, any first time visitors in the church, raise up your hand." Ama kweli siku hiyo itakumbukwa na wengi.
Hatimaye mbivu na mbichi itaweza kujulikana hivi punde, kwani matokeo ya mtihani wa mwisho wa muhula wa kwanza yataweza kutangazwa hivi punde na mwalimu msimamizi wa mitihani Bi Sharon Mama Newton. Mitihani hiyo iliweza kufanywa takriban siku 7 zilizopita, na kwa mara ya kwanza wanafunzi wa kidato cha kwanza kuweza kufanya mtihani huo baada ya kukalia mtihani wa kitaifa wa KCPE, kwani hawakufanya mtihani wakati wa muhula wa kwanza.
Hata hivyo, ni matarajio kwa wengi kuwa wanafunzi watafaulu katika mitihani hii. Mioyo yao inadunda dududu Kama misondo ya Afrika Magharibi, huku mili yao ikitetemeka tetete, sikwambii kama kifaranga alianguliwa msimu wa kipupwe. Yote tisa kumi ni mtihani ilifanywa, itatangazwa na matokeo kujulikana, lakini sisi kama wana WHJC tunawatakia kila la heri.
Usisonge, usiinuke wala kubanduka, kwani mwanaspoti wa WHJC anaingia hivi punde na habari za spoti.
Usiende mbali.
Zack ana yake. Je, una yako?
Naam, karibu mwanaspoti wa World of Senior School katika habari za spoti. Mimi ni wako Godwin. Tulioyapa kipaumbele katika habari za spoti ni World kuteua wachezaji wapya, ligi kuu ya Kenya KPL, draw ya ligi kuu ya mabingwa UEFA yatolewa, ligi kuu jijini Uingereza. Habari kamili. Imekuwa ni hali ya vuta ni kuvute kwenye sekta ya michezo ya World of School. Hii ni kutokana na kuwa na wachezaji wengi walio na talanta mbalimbali. Kutokana na maneno ya waziri wa michezo Daktari Alfred Nyairo, ukipenda Mr. Penana, alisema kuwa baadhi ya wachezaji shupavu ni kama vile Askofu Peter Anyoro, ukipenda the late Lupita, Bwana Rimo, bila kumsahau shujaa tegemezi wa soka Bwana Oduk. Hata hivyo, meneja alipendekeza kuwa Bwana Simon almaarufu Mr. Shashava achukue hatamu ya uongozi kama kocha mkuu wa timu hii na pia mshauri. Lakini swali ni je, barubaru huyu ataweza kuelewana na makinda wa World Hope? Jijibie swali. Katika ligi kuu ya Kenya almaarufu the Kenyan Premier League, hali ya sintofahamu imezuka kwani baadhi ya vigogo wa soka kama vile AFC Leopards ukipenda Chui pamoja na mashemeji wao Gor Mahia almaarufu Kogalo wameanza msimu kwa kudhalilishwa na timu ndogo pinzani. Wikendi iliyopita tulishuhudia timu ya Kogalo kukaangwa na mafuta ya Top Fry kisha kuzawadiwa magoli mawili. Imekuwa ni mara ya kwanza kwa mabingwa hawa wa ligi kuu ya Kenya kupoteza mechi dhidi ya timu pinzani zinazotoka daraja la chini. Hata hivyo, ni dhahiri shahiri kuwa kuna uwezekano wa hali kuwa mbaya zaidi iwapo hawatajitahidi kwa kutoka msimu huu kujitoa kwenye masaibu hayo. Hatimaye, baada ya mechi za klabu bingwa barani Ulaya za raundi ya 16 bora, timu 8 zilifuzu kwenye raundi ya robo fainali. Baadhi ya miamba waliofuzu katika kombe hilo la masikio marefu ni kama vile Real Madrid, Barcelona, Chelsea, Manchester United, PSG, Bayern Munich, Atletico Madrid pamoja na Borussia Dortmund. Wakiendeleza matumaini yao kwenye timu yao inayokuwa na matokeo yasiyopendeza Manchester United. Mashabiki wa timu hiyo wakiongozwa na mzee busara Bwana Victor Otiego walisema kuwa wana matumaini makubwa kuwa mabingwa hawa watakuwa mabingwa wapya wa kombe hilo la UEFA. Lakini swali ni je, kwa mashabiki wapinzani ni kuwa wataweza kujikwamua kwenye makucha makali ya Bayern Munich? Wana Manchester mjijibie hilo. Kwa upande mwingine, tunaendelea kupokea masaibu ya timu za Uingereza kwani msimu huu umeonekana kuwa mgumu kwa baadhi ya timu kadhaa ikiwemo Arsenal, Manchester United pamoja na Cardiff. Wikendi iliyopita tulishuhudia maajabu ya wakamata bunduki ukipenda Arsenal kupewa kichapo cha mabao 6 bila jawabu na wapinzani wao Chelsea ukipenda the Blue Lions. Kwenye sekta nyingine, timu ya Liverpool iliwacharaza Cardiff magoli 6-3. Kwingineko, mashetani wekundu ukipenda United walilambishwa sakafu na kupewa kichapo cha magoli 3 bila jawabu na Manchester City almaarufu The Citizens. Naam, mbiu ya mgambo inapolia unalo hakikisho kuwa kuna jambo. Na Ijumaa iliyopita Fahali wawili walizama kwenye zizi moja kwenye uwanja wa World Hope, na ama kweli nyasi ziliumia. Lilikuwa pambano dhidi ya afisi ya shule ya World Hope Senior School na afisi ya World Hope Church. Hata hivyo, katika ngoma ya soka kunaye mshindi, mshindwa na draw. Siku yenyewe iliona timu ya World Hope School ikisasambuliwa mabao 3 bila jawabu. Ndugu Titus, ulikuwa uwanjani, uliendaje baba?
Natumai mpira ulikuwa mzuri, lakini ningependa tu kuwapa kongole Bwana Oduka ambaye alibadilishwa jina the Tai Chi footballer na Bwana Siambi the Spark footballer, kulingana na vile walikuwa wanarukia mipira hapa na kule, lakini mpira ulikuwa vizuri.
Naam, Bi wa kesho, ulionaje?
Kwangu mimi nilikuwa nataraji kuwa mwenzangu hapa Titus atatoka na bao moja, lakini sijui kuliendaje, lakini alijaribu. Kongole kwenu mliocheza.
Naam, kufikia hapo mwanaspoti wa WHJC, nafika tamati ya taarifa zetu za spoti. Nimekuwa wako Exaud Godwin.
Habari ziliweza kuandikwa na kukusanywa na Titus Mboya, Anastasia Wakesho, Exaud Godwin, Edwin Njagi, Kennedy Simiyu, Billy Graham na Peter Anyoro.
Naona pale mwelekezi wangu ananiambia kuwa muda umetupa kisogo na hatuna budi kuondoka. Lakini bwana mwenzangu Titus, naona kuwa tunaenda likizo. Sasa una yapi ya kuambia wanafunzi?
Kwangu ni wanafunzi wa kidato cha nne muweze kufanya udurusu, kwani mitihani yao ya mtihani wa kitaifa bado unayo takriban siku 131 ili mkuje mfanye mtihani huo. Na hiyo una ipi ya kuambia wanafunzi?
Ningependa kuambia wanapoenda likizo waweze kusaidia wazazi wao na pia wasijiingize katika makundi ambayo yatadunisha elimu yao ya kimasomo.
Yote 9, 10 ni mitihani itafanywa, shule zitafungwa na bado zitafunguliwa. Umekuwa nami mtangazaji wako
Ann Wakesho, tukiwatakia likizo njema yenye mafanikio.
nami Titus Mboya.